Pengine tunaona tofauti gani kati ya usajili huu ambao anaufanya Fadlu na sajili ambazo zimepita? Kuna kitu kimeongezeka kwa Simba toka Fadlu aseme yeye anataka afanye usajili?
Kilichoongezeka hapo ni weledi tu, lakini swala la performance nafikiri ni mapema sasa hivi kulizungumzia mpaka pale ambako msimu wa mashindano utaanza, alafu tutaiona Simba ya Fadlu inaonekana katika sura gani. Lakini kwa sasa kitu pekee ambacho kimebadilika kutokana na usajili unaofanyika kwa sasa ni weledi ambao Fadlu Davids ameenda kulazimisha ama kushinikiza kwenye klabu ya Simba, kwa sababu tunajua hapo mwanzo kulikuwa kuna ugumu wa mwalimu kuwa anahusishwa moja kwa moja kwenye kusajili kama ambavyo amehusishwa Fadlu Davids. Kwa hiyo kwangu mimi naamini yeye kwa sasa hivi kitu pekee ambacho amekifanya kwa ukubwa ni kuaminisha viongozi wa Simba kwamba yeye anastahili kuwa sehemu ya watu wanaofanya maamuzi kwenye kuamua nani anasajiliwa, nani anasajiliwi, anasajiliwa kwa nini na asiyesajiliwa asajiliwi kwa sababu gani. Kwa hiyo kwangu mimi hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kwa muda mrefu, na hii sio Simba tu, klabu nyingi hapa Tanzania makocha hawana uhusikaji wa moja kwa moja kwenye kusajili. Kocha anaweza akaacha ripoti yake tu akapendekeza aina ya mchezaji anayemhitaji, alafu anaweza akarudi baada ya mapumziko anakuja kuona amesajiliwa mchezaji ambaye hana sifa zile alizoziainisha yeye kwenye ripoti yake. Na ile ilikuwa inatokana sana na michongo kwenye kusajili wachezaji. Kwa hiyo mtu anasajili mchezaji kwa sababu tu anajua atanufaika naye yule mchezaji akisajiliwa Simba, lakini sio kwamba anamsajili as per maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mimi kwangu Fadlu Davids kama kuna kitu muhimu amekifanya safari hii ni kutokukubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kaamua kuhusika moja kwa moja kwenye ujenzi wa timu, na kwa bahati timu imemruhusu kumuingiza katika mfumo ambao unamwezesha yeye kuhusika moja kwa moja kwenye kuchagua wachezaji. Lakini ukweli wa performance ya Simba kwa sasa kwangu ni mapema sana kuijadili, lakini naweza kweli nika predict kwamba kama kila kitu kikienda kama ambavyo Fadlu amependekeza, inawezekana Simba wakawa na msimu mzuri wa 2025-26 kwenye mashindano. Lakini kama aliyopendekeza na wachezaji wanaoyatoa uwanjani ni tofauti, bado msimu 2025-26 unawezekana ukaenda kumgumu kwa Simba. Lakini kwa sasa mimi nimevutiwa na namna ambavyo Simba imetengeneza mfumo wa usajili kupitia kwa mtaalamu, kwa maana ya kocha.